Uhali gani mtazamaji wa Wabobezi TV, mimi naitwa Genevieve Viva, karibu niweze kukupatia zile story ambazo zimetrend ama zimeteka vichwa vya habari kwa siku hii ya leo, na hasa katika upande wa habari za michezo. Na tunafahamu kwamba lile sekeseke la dabi ya Kariakoo ambalo lilizua tafrani tangu Machi 8, ambapo ndio mechi ambapo ilibidi ipigwe, lakini haikupigwa, ikaahirishwa kutokana na sababu ambazo zilikuwa zikielezwa hapo awali. Lakini pia mechi ilibidi ipigwe Juni 15, lakini pia haikupigwa kwa sababu Yanga waligomea mchezo, wakasema kwamba hatuchezi na nini na nini na nini, mambo yakawa ni mengi ambayo yalitokea hapo. Lakini pia baadaye sasa bodi ya ligi walikuja wakataja tarehe nyingine, ambapo sasa hapo ndipo mchezo ulipopigwa rasmi. Mchezo ulipigwa tarehe 25 Juni ya mwaka huu, na Young Africans wakaibuka na ushindi wa bao 2-0, ambapo walifanikiwa kuondoka na ushindi huo mnono kwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Sasa sekeseke hilo bado linaendelea leo rasmi baada ya vitu vingi kuweza kutokea hapo katikati. Tunafahamu kabla ya mchezo Simba walikuwa wapo kimya, hawakuzungumza chochote, and of course mpaka ile siku ya tarehe 24 ambapo walikuwa inabidi timu zote mbili zikafanye press ama wakaongea na waandishi wa habari kwa ajili ya mchezo ambao ulikuwa umetarajiwa kufanywa tarehe 25. Simba hawakuenda kwenye press, walisusia kwenda kwenye press na hawakutokea wala kiongozi yoyote wala msemaji wa klabu hiyo hakutokea. Sasa mara baada ya kitendo hicho, leo kupitia ukurasa wa bodi ya ligi Instagram, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB, katika kikao chake cha Julai 15 mwaka 2025 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Sasa kuna maamuzi ambayo yako mengi yametajwa hapo, lakini tutaenda straight kwenye mchezo ambao ndio uliokuwa ukishika vichwa vya kwa mwaka huu, kwa sababu unapozungumzia March mpaka sasa hivi tuko Julai, na maana bado mchezo huo unaendelea kushika kwa kasi. Sasa mechi namba 184 ya Young Africans Sports Club, ambapo Yanga iliibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Simba Sports Club. Klabu ya Simba imeadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kushindwa kuhudhuria mkutano wa wanahabari kwenye ukumbi wa Benki ya Taifa ya Biashara NBC Dar es Salaam Juni 24 mwaka 2025. Kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 58 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17.62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini pia klabu ya Simba imeadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kushindwa kuhudhuria kikao cha kitaalamu kwa maandalizi ya mchezo MCM Juni 24 mwaka 2025, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17.222 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17.62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini pia ukiachana na hizo adhabu ambazo Simba wamepewa ama wameadhibiwa kwa mujibu wa bodi ya ligi, bado pia klabu ya Simba imeadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu Juni 25 mwaka 2025, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17.21 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17.62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini pia ukiachana na adhabu hiyo ambayo bodi ya ligi imetoa kwa timu ya Simba, lakini pia kuna mechi namba 229, mechi ya Ken Gold FC ambapo Simba iliibuka kwa ushindi wa bao 5-0, ambapo timu ya Ken Gold ya mkoa wa Mbeya imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kuingia kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora kuelekea mchezo tajwa hapo juu Juni 18 mwaka 2025. Ken Gold iliingia uwanjani saa 9:35 alasiri baada ya saa 8:30 mchana, jambo ambalo ni kinyume na matakwa ya kanuni 17.15 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii Ni kwa mujibu wa kanuni ya 17.62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Hiyo ni taarifa ya bodi ya ligi kwa vyombo vya habari usiku huu wa leo, ambapo imetolewa na idara ya habari na mawasiliano, bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, leo Julai 17 mwaka 2025. Mimi naitwa Genevieve na hii ni Wabobezi TV. Cha msingi ni wewe kuweza kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kuweza kuzipata taarifa.